Wazee kutoka kaunti ya Wajir wameitaka serikali kuu kufungua Diff kama kituo cha mpaka ili kuimarisha biashara na maendeleo katika eneo hilo. Wakati wa ukoloni, Diff ilitangazwa kwenye gazeti la serikali kama sehemu ya mpaka wa tano mwaka 1956 na baadaye ilisajiliwa kama kituo cha mpaka na serikali mwaka 2009. Wazee hao sasa wamependekeza Diff kama kituo cha mpaka kwani kuna afisi ya forodha na ina njia moja kwa moja hadi mjini Kismayo nchini Somalia na itasaidia jamii kutoka pande zote mbili kufanya biashara bila shida.
Ambayo saa hizi iko registered, imeandikwa registered but not operational in 2009. Na Diff ni mahali ambayo italetea Kenya government rasilimali mingi, iko biashara mingi ambayo inatokezea pale. Kwa hivyo yetu ni kuomba tafadhali wale wazara husika, tunataka wafungue hiyo border point wakati Liboi na Kiunga itafunguliwa, tunataka hiyo border point pia ifunguliwe.
Kismayo, barabara ya Kismayo iko hapo, inapitia hapo. Kwa hivyo tunaweza pata bidhaa mzuri ikifunguliwa.
Sisi hatuna bahari, hatuna mto, kwa sababu hakuna mahali ingine kitu inaingia sisi kutoka huko, lakini huko ukifunguliwa, tunataka iwe na kama forodha yetu ya kila kitu kinaweza kuingia na kupita pale, ihalalishwe, na sisi tunahakikisha amani ya huko, ili ubande na ubande yote tufanye pamoja kazi.
Masaibu ya mchungaji Ezekiel Odera.